Mwekezaji mmoja kutoka nchini Amerika,ametoa wito kwa asasi za uchunguzi pamoja na ubalozi wa Amerika humu nchini kuingilia kati kile anachokitaja kuwa njama kubwa ya ulaghai ambayo imemgharimu mali ya thamani ya shilingi takriban milioni 89. Joel Fitzpatrick, ambaye sasa ni mkazi wa sehemu ya Watamu, kaunti ya Kilifi, baada ya kufunga ndoa na mwanamke mmoja wa humu nchini, amesema aliwekeza fedha nyingi hapa nchini akitumai kuzindua biashara, kununua makazi pamoja na kuishi nchini na familia yake. Akiongea na wanahabari huko Watamu, Fitzpatrick alisema aliuza mali yake ughaibuni kabla ya kutumia fedha hizo aliyekuwa mkewe humu nchini ili aweze kununua nyumba na magari. Fitzpatrick pia alidai kwamba baada ya mali hiyo kununuliwa hakuruhusiwa tena na mali hiyo kabla ya kuzorota kwa uhusiano baina yake na mkewe. Alidai kuwa baada ya kutofautiana na mkewe, mke huyo aliwasilisha kesi ya kuvunja ndoa ama kumpa talaka mahakamani, ambapo alifaulu na akakataa kusalimisha mali hiyo. Mzozo huo umevutia makundi ya kutetea haki za binadamu ambayo yamesema kesi hiyo imezindua masuala muhimu kuhusu usalama wa wawekezaji wa kigeni na mali yao humu nchini.
Said to the DPP, I told them my story. They had said 100% that it is fraud, it is premeditated, that her daughters are involved, that her church are involved, that other people are involved. They said they will prosecute her and that I will get all my assets and money and possessions back in due course.
We want justice to be done, everything to be transparent, the police to take action.
The government must act firmly, decisively to stop this kind of fraud so that we don't have sudden capital flight from Kenya, from foreign investors who are being defrauded by our people in Kenya.